Mkoa kwa mkoa na JPM.
Sasa mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye mradi mkubwa kabisa ambao hata unapozungumza unasikia raha mradi huu kuwa Tanzania. Hii ni Kilimanjaro International Leather Industry, mabibi na mabwana. Oh, mzee amepelekwa China kwenye maviwanda ya China, mzee amepewa tu aende China kwa sababu mmezoea mavitu makubwa kuyaona China. Mabibi na mabwana, hapa tuko Kilimanjaro International Leather Industry. Naleta porojo, watu wanaweka vitu. Naleta mbwembwe, watu wanaleta fact. Hili hapa tukio, Kilimanjaro International Leather Industry. Hiki ni kiwanda cha kimataifa cha vifaa vya ngozi. Unampata mtu mmoja Mgayaruhara anakuja anasema, mimi sijaona. Check, hapa pataajiri watu wangapi? Jiulize, watu wangapi watapata ajira hapa? Magufuli wewe ni noma. Magufuli unajua wewe ni noma wewe. Habari ya kazi? Mnaendelea vizuri? Mnaona kitu alichofanya Magufuli? Mna enjoy Bila Magufuli hivi vingetoka wapi?
Sana tu. Wapi tena?
Ndio maana limeshushwa litukio hapa. Mtu anasema, oh, hilo litakuwa ni ndege la kivita. Hiki ni kiwanda Kilimanjaro International Industry, International sijui nini na nini na nini. Mwandishi usinichezee, mwandishi wa habari, umesikia? Sogeza nionekane ninavyosema vitu vikubwa vya kitaifa ninavyozungumza, usitake kunichezesha, umenielewa? Nani, sogeza kamera nionekane nimejaa. Kama natangaza taarifa ya habari. Umenielewa? Una zoom in, una zoom out, una zoom ni focus, auto focus, unaiweka kama auto focus. Hiki kiwanda unachokiona hapa ambacho ninazungumza na wewe kipo Kilimanjaro, Tanzania. Hiki ni kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na Kati, viko viwili tu, Tanzania na Ethiopia, viwili tu. Na cha Ethiopia sio kipya hivi, kina kutukutu pembeni, ukiangalia kiwanda cha Ethiopia kimeanza kupauka. Hii ni latest. Njoo uone vitu vinavyogongwa hapa, angalia hivi viatu. Check hizi. Angalia kitu cha namna hii. Unaona? Zamani mlikuwa mnaona products za namna hii zinakuwa zina quality ya Kichina. Umesoma hapa ndani made in Tanzania. Teknolojia hii kwa taarifa yako sio ya Kichina. Umenielewa? Hii ni teknolojia ya Kiitaliano. Wa Italiano ndio international. Ukija kwenye mambo ya designer ndio madesigner wengi wako pale. Tanzania tunacho kimoja. Kwa nini tusimwambie Magufuli thank you very so much? Angalia vitu vya namna, umpelekee, oh, kuna mchumba amekukataa, oh, mimi huwezi kunioa, umpelekee hichi anakataa, atakuruka. Cheki ngoma hizi hapa, una vimguu kama vimkono vidogo vidogo wamekutengenezea, una liunyayo bombastic linyayo umetengenezewa, unataka vya mnyunyumio vya kuingilia ofisini, church praise team umewekewa. Mnataka Watanzania Magufuli awafanyie nini? Hapa zimezalishwa ajira 3,000. Ajira 3,000 zimezaliwa hapa, vijana wanapiga kazi. Habari jamani, mnaendeleaje? Mpo sawa sawa? Mnapiga kazi sio? Mnagusa tu vitu sio? Angalia mashine za kisasa kabisa. Ajira hivi, unajua maana 3,000? Ajira 3,000 zimezalishika hapa. Alafu mtu anasema hawajaajiriwa, hawajaajiriwa. Hawa hapa wameajiriwa na baba yako. Unaona? Haya mambo tulikuwa tunayaona kwenye movie ya The Hard Way, Commando Kapenzi na Real Robot ilikuwa inapigana na Arnold Schwarzenegger, ndio yanaria bonyeza tena. Nasikia? Oh, mzee yuko Italy, hapa ni Moshi Kilimanjaro. JPM kashusha mradi huu wa bilioni 136. Vijana wetu wale ajira. Imagine tunaajiri vijana hapa 3,000. Mnakula ajira mpaka mnasema ajira hii. Sawa, umenielewa binti? Piga kazi wana, oya, piga kazi. Piga kazi. Imagine kundi zima la watu hao 3,000 ambao wamekula ajira. Imagine wangekuwa mtaani. Cheki vifaa viko, kila kitu kiko vizuri. Naona vinasubiri hapa production ikianza kufururiza mpera mpera namna hii, mavitu yanapangwa mashelf, kila kitu kiko tayari. In short, mabibi na mabwana, Kilimanjaro International Leather Industry iko tayari. Nashindwa kuelewa watu wenu, watu wa namna gani ambao mna hatutakufa bali tuyaishi mpaka tuione miaka 5 mingine ya Magufuli yale atakayotufanyia.